بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، بإذن الله الكريم tumekutana tena kwa ajili ya darsa yetu ya kitabu cha Riyadhus Salihin. Tulikuwa bado tunaendelea kuisoma hadithi ya Ka'b bin Malik wakati akielezea ile habari yake na kisa chake kuhusiana na tauba yake baada ya kuwa mkweli. Tuliishia jana aliposema Ka'b bin Malik, kultu ya Rasul Allah, nikasema ewe mjumbe wa Allah, inna min taubati an akhla min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi, ewe mjumbe wa Allah, hakika katika tauba yangu, miongoni mwa tauba yangu mimi ni kutoa mali yangu hali ya kuwa ni sadaqa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kwa ajili ya mtume wake. Hapo ndipo tuliishia jana. Leo tutaendelea na kumalizia hadithi hii biidhnillahi alkarim, na tutaanzia maneno yake Ka'b ibn Malik au maneno ya mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuambiwa na kushauriwa na Ka'b bin Malik kuhusiana na mali yake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema baada ya kushauriwa na Ka'b bin Malik kuwa ataitoa mali yake hali ya kuwa ni sadaqa, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, amsik alayka ba'd malik fahuwa khairun lak, zuia kwako baadhi ya mali yako, na hilo la kuzuia ni bora kwako. Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Ka'b bin Malik, amsik alayka ba'd malik, zuia kwako baadhi ya mali yako, usitoe yote. Fahuwa khairun lak, jambo hilo ni bora kwako. Ka'b bin Malik anasema fakult, nikasema inni amsik sahmi alladhi bi Khaybar, hakika mimi nitabaki na ile sehemu yangu, ile nasibu yangu, lile fungu langu ambalo liko Khaybar. Khaybar ni jina la sehemu ile ambako Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanaishi Mayahudi kule, akaenda akawapiga. Sasa katika kugawa zile nasibu, sehemu alipata Ka'b bin Malik ya ile ardhi ya kule. Kama akamwambia mimi, amwambia Mtume alayhi salatu wassalam, nitabaki mimi na ile nasibu yangu na sehemu yangu ile iliyoko Khaybar kule. Sababu Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kupiga kule Khaybar, kuwapiga wale Mayahudi, alipata mali nyingi sana, mali nyingi sana, kiasi kwamba alikuwa anatoa ngamia 100 anampa mtu mmoja katika mali hizo. Ngamia 100 ampa huyu, 100 mafungu achota tu ampa mtu. Pia wakapata ardhi. Kwa hivyo Ka'b anasema yeye atabaki na ile nasibu yake kule sehemu yake iliyoko Khaybar kule. Wa qultu ya Rasul Allah, Anasema Ka'b bin Malik, na nikasema, ewe mjumbe wa Allah, inna Allah ta'ala innama anjani bisidq, hakika Allah subhanahu wa ta'ala si vingine ameniongoa mimi, ameniokoa mimi kwa ukweli. Kwa maana ule ukweli wake aliyousema ndiyo sababu ya kuongoka Ka'b bin Malik. Kwa sababu utakuja kuona huko wale waliomdanganya Mtume alayhi salatu wassalam hali ya kuwa ni waongo, mimi nina udhuru kadha, Mtume akubali. Nina udhuru, nilikuwa na udhuru huu, nilichelewa kwenda vitani kwa sababu nilikuwa na udhuru huu. Mtume anamkubalia, anamuombea msamaha. Sasa Ka'b bin Malik anasema, wa qultu ya Rasul Allah, na nikasema ewe mjumbe wa Allah, inna Allah ta'ala innama anjani bisidq, hakika Allah subhanahu wa ta'ala si vingine ameniongoa mimi kwa ukweli. Yani ukweli ndio uliomuokoa Ka'b bin Malik, na ndiyo hivyo, ukweli unaokoa bwana. Na ndiyo maana tutakuja kuona mwisho kabisa katika kisa hiki Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alipoamrisha, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mwisho utakuja kuona ukweli. Kwa hivyo Ka'b bin Malik ana yakini hasa kwamba hakuna kilichomuongoa kwa taufiki ya Allah isipokuwa ni ukweli katika kadhia yake hii. Wa inna min taubati alla uhadditha illa sidqa, na hakika miongoni mwa tauba yangu mimi, Ka'b anasema hakika miongoni mwa tauba yangu sitozungumza mimi isipokuwa kweli. Kwa maana hata yale mazungumzo, yani ameshaona faida ile tuko nayo na ukweli. Anasema miongoni mwa tauba yangu mimi sitozungumza mimi ila ukweli. Ma baqitu, anasema maadamu nimebakia niko hai sitozungumza mimi isipokuwa ukweli. Wa inna min taubati alla uhadditha illa sidqa ma baqitu, hakika miongoni mwa tauba yangu ni kwamba sitozungumza isipokuwa ukweli maadamu nimebakia kuwa hai, maadamu niko hai sitozungumza mimi isipokuwa ukweli. Anaendelea kusimulia, anasema fa wallahi ma alimtu ahada min almuslimina ablahu Allah ta'ala fi sidqi alhadithi. Wallahi, anaapa Ka'b bin Malik, wallahi sinaapa kwa Allah, ma alimtu ahadan min almuslimin, sijamjua yoyote katika Waislamu, ablahu Allah ta'ala fi sidqi alhadithi, aliyomjaribu Allah subhanahu wa ta'ala katika ukweli wa mazungumzo. Mundhu dhakartu dhalika lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama, toka nilipolitaja hilo kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Sababu kule alimwambia wallahi mimi nitakuwa mkweli, sitozungumza isipokuwa kweli maadamu nimebakia, yani kwa hai. Sasa anasema wallahi hakuna yoyote katika Waislamu ambao amejaribiwa kwa ukweli wa mazungumzo toka amemtajia maneno hayo Mtume alayhi salatu wassalam, ahsan aliyojaribiwa jaribio lililo zuri. Kwa sababu neno balaa, balaun, ikija balaa ala al-itlaq hivyo inakuja kwa maana ya shari, lakini neno balaa likaja kwa neno, likaja kwa qaidi hasan, balaun hasan au hasana, basi ina maana majaribio mazuri. Kwa hiyo balaa hii, neno hii ikiachiwa hivyo inafahamika ni shari. Yani wewe hata ukizungumza wewe nimepata balaa mimi, mtu ajua tu hiyo ni shari. Lakini likija kuongezewa neno hasan, basi jua hilo Huo ni mtihani mzuri. Na haya maneno pia hata Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza mfano wa haya aliposema falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, wakati anazungumzia vita vya Badri pale, Waislamu walipokutana na washirikina, Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia malaika kuja kupambana katika uwanja wa vita. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia Waislamu, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, ninyi hamjawaua wao hao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaua wao. Wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama, na wewe Muhammad wewe hukurusha wakati uliporusha hukurusha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyerusha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema waliyubli almu'minina minhu balaan hasana, au sio? Balaan hasana. Kwa hii neno balaa hii wewe sio kusikia balaa tu kuona ni mbaya, inaweza kawa hasana, lakini inategemea tu imekuja na kaidi au iko hivyo hivyo ala itlaq. Tuelewana? Kwa hivyo Ka'b bin Malik anasimulia hapa, anasema hakuna mtu alijaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala majaribio yaliyo mazuri ahsan, toka alipomwambia Mtume alayhi salatu wassalam kwamba wallahi mimi katika tauba yangu mimi ni kusema kweli maadamu nitabakia kuwa hai. Kama anasema fa wallahi ma alimtu ahada min almuslimin, wallahi sijamjua mimi yoyote katika Waislamu ablahu Allah ta'ala fi sidqi alhadithi, aliyejaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ukweli wa maneno, ukweli wa maneno. Mundhu dhakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, toka nilipotaja hilo kwa Mtume alayhi salatu wassalam, toka nilipomtajia hilo Mtume alayhi salatu wassalam. Ahsan, balaa lililo zuri katika mazungumzo mimma ablani Allah ta'ala, kuliko alivyonijaribu Allah subhanahu wa ta'ala balaa jema kabisa. Kwa maana hivi Ka'b bin Malik toka amemwahidi maneno yale Mtume alayhi salatu wassalam, yeye alikuwa nambari 1 kuzungumza maneno ya kweli. Kwa balaa hasana, kwa maana ilikuwa balaa jema kwake, mtihani mwema kwake, kwa maana alitihaniwa mtihani mwema na alifaulu kweli, kwa sababu hakuzungumza yeye toka akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam maneno hayo, isipokuwa kazungumza kweli. Qala wallahi ma ta'ammadtu kadhiba, wallahi mimi sijakusudia kusema uongo, mimi sijakusudia kusema uongo. Mundhu qultu dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila yaumina hadha, toka nilipotaja hilo, niliposema hilo kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam mpaka siku yangu hii, yani siku nasimulia maneno haya, hajakusudia kusema uongo. Ina maana kama kuna uongo ambao ulipitikia basi sio kwa kukusudia yeye kabisa, kwa sababu ya azma yake ni kuto kusema uongo, ashaona manufaa ya ukweli. Kisha akasema wa inni la arju ay yahfadhani Allahu ta'ala fima baqiya, na mimi ninatarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atanihifadhi mimi katika uhai wangu huu uliobakia. Kwa maana mpaka nazungumza maneno haya hajakusudia kusema uongo yeye, lakini yeye anatarajia Allah subhanahu wa ta'ala atamhifadhi huko mbeleni kuliko bakia huko, yani kwa maana ataendelea kusema kweli. Qala fa anzala Allah ta'ala, Ka'b bin Malik anasema Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kuhusiana na ile tauba yao, na hii ni aya katika sura At-Tauba ya 117 mpaka 119, kwa sababu Sheikh amezileta sehemu ile mahali shahid.
Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya zilizoko katika sura At-Tauba kuzungumzia tauba ya Ka'b bin Malik na wenzie wale wawili, yani watatu kwa ujumla. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Kwa hakika kashamsamehe Allah subhanahu wa ta'ala, akamsamehe Nabii Muhammad na wale muhajirin na ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra, wale ambao wamemfuata Mtume alayhi salatu wassalam katika muda wa dhiki kabisa. Kama tulivyozungumza mwanzo kwamba vita vya Tabuk ilipiganwa wakati mgumu sana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akashawasamehe wale wote waliomfuata Mtume alayhi salatu wassalam katika wakati mgumu, wakati wa dhiki kabisa. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kuwa zilikaribia kupondoka nyoyo za kikundi miongoni mwao hao waliomfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Thumma taba alayhim, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe juu yao, kwa maana akawapa thawabu ya tauba, akawafikisha hilo. Innahu bihim raufur rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwao wao hao waumini ni mpole na mwenye kurehemu. Kisha aya inayofuatilia 118 hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa ala thalathati alladhina khulifu, na tauba hii ni juu ya wale watu watatu pia, wale ambao liliakhirishwa jambo lao, lilicheleweshwa jambo lao. Tuelewane vizuri, khulifu hapa sio wale waliotakhallafu kwenda katika vita, kwa sababu waliotakhallafu kwenda katika vita walikuwa wengi. Hapa khulifu ni wale jambo lao lilicheleweshwa, kwamba nyinyi subirini mpaka Allah hukumu juu yenu. Wale sasa ni wale watatu. Kwa hapo usidhani kwamba hapa khulifu takhallafu an ghazwat madha, an ghazwati Tabuk, sio hivyo. Khulifu hapa ni wale jambo lao limecheleweshwa, kwa maana hawakukubaliwa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala awahukumu juu yao. Nao ni watu watatu ndio hao wanatajwa. Wa ala thalathati alladhina khulifu, na tauba hii itakuwa juu ya watatu na juu ya wale watu watatu ambao wao liliachwa jambo lao. Hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat, mpaka ikawadhiki wao ardhi pamoja na mapana yake, kwa yale mapana yake, lakini ardhi iliwabana. Hao ni akina Ka'b bin Malik na Hilal bin Umayya na Murara ibn Rabi', wale watu watatu ambao tumewasoma kule, jamaa zake, maswahiba zake, swahiba zake Ka'b bin Malik, hao wanazungumziwa. Wadaqat alaihim anfusuhum, na zikawadhiki juu yao nafsi zao, yani kwa maana wakapata tabu. Sio tu dhiki ya ardhi imewabana, hata nafsi zao pia walipata tabu. Wadhannu alla malja'a min Allah illa ilayhi, na wakawa na yakini wale watu watatu wale, na wakawa na yakini. Dhanna hapo sio dhanna, hapo sio hapo dhanna, sio kwa maana ya dhanna unayojua wewe, hapo ni yakini. Na wakawa na yakini wale watu watatu, alla malja'a min Allah illa ilayhi, hakuna kukumkimbia Allah isipokuwa kuelekea kwake. Yani wewe ukishayakoroga huko, wewe uwe na yakini, hapa mimi nimeyakoroga hapa. Wewe usilete ujanja, hakuna kukumkimbilia Allah. Yani wewe huwezi mkimbia Allah isipokuwa wewe kuelekea kwake, hiyo ndo salama. Sasa wao wakawa na yakini kutokana na hili, sisi hakuna kwa kumkimbia Allah, sisi hatuwezi isipokuwa sisi ni kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma taba alaihim, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawapa taufiki ya kutubia juu yao, akawasamehe juu yao, akawapa taufiki juu yao, liyatubu, ili wafanye tauba.
Ili watubie. Inna Allaha huwa at-tawwabur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa rahma. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enye ninyi mlioamini mcheni Allah na kuweni pamoja na wakweli. Kuweni pamoja na wakweli katika vitendo ukweli, katika maneno ukweli. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni pamoja na wakweli. Hizi aya ziliteremka zikizungumzia tauba ya wale watu watatu, na ndizo aya ambazo ziteremka Mtume alayhi salatu wassalam akawatangazia bushra kule msikitini ya tauba ya kina Ka'b bin Malik na wenzie. Sasa Ka'b bin Malik anasimulia, tutaanza maneno ya Ka'b hapo kwa sababu hizo aya tumezisoma pamoja kwamba tumezisoma kwa urefu, lakini hizi sehemu ya aya tumezipitia hizo. Qala Ka'b bin Malik anasema, wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qat, wallahi hajanineemesha Allah subhanahu wa ta'ala juu yangu katika neema yoyote, qat baada idh hadani, baada idh hadani Allah lilislami, baada ya kuniongoza mimi Allah katika Uislamu huu. Allah hajapata hapo kunineemesha mimi neema yoyote kat, baada ya kuwa ameniongoza mimi katika Uislamu. Adham fi nafsi, neema kubwa katika nafsi yangu, min sidqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuliko kule kumwambia ukweli Mtume alayhi salatu wasallam, kuliko ule ukweli wangu niliyomwambia Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa kweli ilikuwa neema kubwa sana. Ule ukweli wake Ka'b bin Malik aliyomwambia Mtume alayhi salatu wasallam ni neema kubwa sana, kwa sababu wale waliomdanganya waliambiwa maneno magumu. Wale waliomdanganya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mimi nilikuwa na udhuru, Mtume wasamehe, awatakia maghfira, nendeni. Waliambiwa maneno magumu na maneno bado, na hivyo ndivyo ilivyo. Yani kile alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala hakuna namna, hivyo ndivyo ilivyo. Kwamba hata useme kwamba mimi nitarudi nyuma, hivyo ndivyo ilivyo. Na hutaweza kusema kwamba nitarudi nyuma, kwa sababu Allah tayari ashapitisha hivyo juu yako. Kwa sababu hii ni katika miujiza ya Qur'ani pia. Yani Allah akikuzungumzia kitu juu yako wewe, hakuna ila mimi ngoja niende kinyume na Qur'ani, alafu ngoja sasa, hakuna. Wewe utakuwa hivyo na mpaka wafa utakuwa hivyo, na kama alikuambia kwamba wewe ni wa motoni, wewe utakuwa hivyo kweli. Kwani ilipoteremka aya au sura tabbat yada abi lahabin wa tabba, si alikuwa hai hai kabisa? Sasa katika miujiza ya Qur'ani watu namna hii ambayo zimewateremkia aya mfano wa hivi, na wakaambiwa mpaka masiru yao, hakuna kusema ngoja sasa, ngoja nibadilike sasa, ngoja nibadilike nikae sawa, tuone sasa. Hakuna kitu hiyo. Vile ilivyosema Qur'ani ndio hivyo. Kwa hivyo Ka'b bin Malik anasimulia, anasema wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qat, na hapa kwa Allah hajanineemesha Allah subhanahu wa ta'ala juu yangu neema yoyote qat, baada idh hadani Allah lilislami, baada ya kuniongoa na kuniongoza Allah subhanahu wa ta'ala katika huu Uislamu. A'dham fi nafsi, neema kubwa zaidi katika nafsi yangu, min sidqi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuliko ule ukweli wangu, yani kwa maana ule ukweli aliyomwambia Mtume alayhi salatu wasallam. Alla akuna kadhabtuhu, ni kutokuwa mimi sikumdanganya yeye, yani kule kutokuwa mimi sijamdanganya yeye, kwa maana nimemwambia ukweli, sijamdanganya yeye. Hii ni neema kubwa sana. Fa ahlika kama halaka alladhina kadhabu au kadhabu, nikaangamia mimi kama vile walivyoangamia wale waliosema uongo. Kwa Kwa sababu wale wote walikuja kujitetea pale wakasema mimi kadha, mimi kadha. Wale waliangamia. Sasa hapo ndo Kaabu anaidiriki ile neema ya ukweli, kwa sababu angeteleza kidogo hivi akamdanganya Mtume alayhi salatu wassalam, ingelikuwa balaa. Kisha akasema inna Allah ta'ala qala lilladhina kadhabu hina anzala alwahya, akasema Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwa wale waliosema uongo, yani kumdanganya Mtume alayhi salatu wassalam, wakajitetea wakajitia wana udhuru. Allah subhanahu wa ta'ala alisema kuhusiana na wale waliosema uongo, hina anzala alwahya, wakati alipoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala wahyi. Sharra ma qala li ahadin, alisema maneno ya shari, alisema shari, yani kwa wale watu, shari ambayo hajaisema kwa yoyote. Yani kwa maana waliambiwa maneno magumu wale, na maneno yenyewe ndo haya, na ni kweli maneno magumu kabisa. Sasa je, yani Kaabu hapa sasa kumbuka, je, na mimi ningekuwa nimemdanganya Mtume? Na maana na mimi pia ningekuwa haya maneno mabaya kabisa ingekuwa yananihusu. Na ndio maana akakumbuka neema ya ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala, faqala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala alisema, kasema kuhusiana na wale ambao walikuwa wanajiapiza apiza pale kumdanganya Mtume alayhi salatu wassalam, kutoa udhuru. Allah anasema sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim, na wataapa kwa Allah kwenu ninyi, wataapa hao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataapa kwa Allah kwenu ninyi, watakuwapieni hao. Idha inqalabtum ilayhim, pale mtakapogeuza kuwaendea wao, yani pale mtakaporudi, watakuwapieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Litu'ridu anhum fa'aridu anhum, ili muache wao, achaneni nao. Allah anasema hivi, yani wao watakuja kukuapieni nyinyi kwa Allah, wanakuapieni kwa viapo hasa vya Allah subhanahu wa ta'ala, ili muwaache wao, muwapuuzilie mbali, yani muone kwamba hawa hawana kosa, muwaache hivyo. Allah anasema fa'aridhu anhum, waachilieni mbali wao hao. Innahum rijsun, hakika wao ni najisi. Maneno magumu haya yanaanza sasa. Innahum rijsun, hao ni najisi. Waona maneno haya? Yani mpaka hapo tunajua sasa. Yani wewe waambiwa, sio wewe. Yani wao hao waambiwa hao ni najisi. Tena Allah subhanahu wa ta'ala asema wa ma'wahum jahannam. Na ile ma'wa yao, mafikio yao ni katika moto wa jahannam. Unaona maneno hayo? Jazaan bima kanu yaksibun, na hayo ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyachuma wao. Hayo ni malipo ya yale machumo yao, yale ambayo walikuwa wanayachuma. Maneno hayo. Sasa Kaabu alipo maneno haya akija hivi, alafu wewe umenusurikia kwenye ukweli kule, lazima ufikirie sana kwamba ni neema kubwa Allah alinineemesha mimi kumwambia ukweli Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala aya inayofuatilia akasema yahlifuna lakum litardau anhum, wanakuwapieni ninyi ili muwaridhie wao. Mshakuja kwa hapa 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 tawaridhia, basi bwana imeisha. Wanakuwapieni ninyi ili muwaridhie wao. Fa in tardau anhum, na ikiwa mtawaridhia wao hao, yani washakuwapieni na nyinyi mshawaridhia, sawa sawa sawa. Fa inna Allah la yarda 'anil qaumil fasiqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaridhii watu waovu kabisa. Sasa kwa nini Ka'ab bin Malik asikumbuke ile neema ya ukweli wake aliyomueleza Mtume alayhi salatu wassalam? Sasa watu wamehukumiwa moto, wameambiwa ni najisi. Kuna salama hapo? Na aliyesema hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ungekuwa wewe utakumbuka, si ule ukweli wangu ule umeniongoa. Na mambo ya kwenda motoni wapi na wapi? Motoni. Alafu sasa ukishaambiwa motoni na Allah umeisha.
Alafu ushahidi sasa. Hao wanaoambiwa si wanajijua? Yaani hao wanaoambiwa hivi si wanajijua? Kwani walirudi? Si walikufa wanafiki? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anayazungumza yale anayoyajua kwa waja wake, vile anavyowajua yeye Allah anazungumza kupitia ile vile anavyowajua wao. Kwa hivyo akisema ni wa motoni, ni wa motoni kweli hao, hakuna namna nyingine. Qala Ka'ab bin Malik anasema kunna khulifna ayuha thalatha an amri ulaika alladhina qabila minhum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina halafu lahu. Kunna khulifna ayuha thalatha, sisi ilikuwa tumeachwa enyi watu watatu, yani yeye na wenzie anakusudia hapo. Ilikuwa sisi tumeachwa enyi watu watatu, an amri ulaika, kuhusiana na jambo la wale alladhina qabila minhum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wale ambao Mtume alayhi salatu wasallam amewakubalia udhuru kutoka kwao. Walikuwa watu 80 Sisi tulisoma kule nyuma. Haja hivi mimi nilikuwa na udhuru, mimi wallahi vile mimi. Sawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakubalia udhuru wao, anawatakia maghfira, ambia nendeni. Lakini hawa watu watatu hao waliposema kweli, mmoja ni Ka'ab bin Malik, Mtume sema amma hadha faqad sadaqa, amma huyu kasema kweli. Ambe simama bwana, nenda mpaka Allah subhanahu wa ta'ala hukumu jambo lako. Kwisha hiyo ndio kile kibano kikaanzia pale. Sasa Ka'ab bin Malik asema tulikuwa sisi limecheleweshwa jambo letu enyi watu watatu, tumechelewesha jambo kuhusiana wale ambao Mtume alayhi salatu wassalam amewakubalia kwa wao, hina halafu lahu, wakati walipomwapia wale watu Mtume alayhi salatu wassalam. Fabayahum wastaghfara lahum, Mtume alayhi salatu wassalam akawapa bai'a na akawaombea maghfira. Si ndio yale yale, fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qaumil fasiqin, si yale yale. Mtume sallam akawapa bai'a akawatakia na maghfira juu. Lakini haya yenyewe waridhia Allah? Hapana, hawaridhii hao, mafasiki kabisa, waovu. Wa arja'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amrana hatta qada Allah ta'ala fihi bidhalik, na akalichelewesha Mtume sallallahu alayhi wasallama jambo letu sisi watatu, akaliakhirisha. Arja kwa maana ya akhar, na ndio maana wale wakaitwa murji'a, lile pote lile murji'a, kwa sababu wao wameakhirisha ile imani katika zile musammayati imani zile, wao wameakhirisha, hawaingizi matendo kuwa ni katika imani, wameacha hilo wao na mengineyo, ndio maana wakaitwa murji'a. Anasema hatta qada Allah ta'ala fihi bidhalika, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akahukumu katika jambo hilo kwa hukumu hiyo, yani Allah kahukumu jambo hilo, jambo lao kwa hukumu hiyo aliyoitoa. Qala Allah ta'ala wa 'ala thalathati alladhina khulifu, na tauba pia itakuwa kwa wale watu watatu, kwa sababu kule imeanza laqad taba Allahu 'ala an-nabii wal muhajirin wal ansar, imekuja hivyo. Sasa inakuja wa ala vile vile, waqad taba Allahu 'ala an-nabi wa 'ala, na juu ya wale watatu, wa 'ala thalathati alladhina khulifu, kwa tauba pia na ni kwa wale watu watatu pia, wale ambao liliakhirishwa, lilicheleweshwa jambo lao mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akahukumu kwa wao. Walaysa alladhi dhakara mimma khulifna, walaysa alladhi dhakara mimma hivyo hivyo khulifna, walaysa alladhi dhakara mimma khulifna takhallufna anil ghazwi, Walaysa alladhi dhakara, na sio kile alichokitaja Allah, mimma khulifna, katika wale ambao kwani imekuja khulifna pia huko au khulifna kwa tashdidi. Anasema walaysa alladhi dhakara mimma khulifna takhallufana anil ghazwi,